Unasema katika mambo yote Mungu anafanya kazi na wale wampendao. Katika mambo yote Mungu anapofanya kazi. Nitaka uone kwamba Mungu ana kazi inafanyika kwenye ulimwengu tunaoishi. Mungu ana kazi anayoifanya ndani ya mji wa Ngara hii. Mungu ana kazi ambazo anataka kuzifanya katika maeneo tunayoishi kwenye mitaa yetu. Mungu ana kazi anazozifanya ndani ya taifa letu la Tanzania. Lakini anasema katika mambo yote anapofanya kazi, anafanya kazi na wale wampendao. Sema amen. Piga Yesu makofi mengi na vigelegele. Mungu anafanya kazi. Mwambie jirani yako kuna kazi ya Mungu inatakiwa kufanywa. Maana unaweza ukawa upo kanisani lakini usijue kwamba kuna kazi. Wewe ukasubiria kwamba mchungaji kwamba akuombee, lakini ukashindwa kuelewa kwamba na wewe kuna kazi unapaswa uifanye ili mchungaji akikuombea awe na nguvu sawa sawa. Piga Yesu makofi mengi na vigelegele. Amen. Naomba unifungulie Warumi sura ya 8 mstari wa 28 hadi mstari ule wa 30. Warumi sura ya 8 mstari wa 28 mpaka ule wa 30. Mtu mmoja akifika akipata asome vizuri, alafu twende kutafakari neno la Mungu mchana wa leo.
Soma.
Warumi sura ya 8 mstari wa 28 na ule hadi 30.
Nasi twajua ya kuwa
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote
katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampenda
Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao
katika kuwatia mema,
katika kuwapatia mema,
yaani wale walioitwa
yaani wale walioitwa
kwa kusudi lake.
kwa kusudi lake.
Maana wale aliowajua
Maana hao aliowajua tangu asili aliwachagua
tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe
tangu asili, ili sasa wafananishwe
na mfano wa mwana
na mfano wa mwanae.
wake.
Ehe, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika mambo yote, ni mambo gani haya ambayo leo Mungu anataka afanye kazi? Sasa afanye kazi na wewe na nani? Afanye kazi na nani? Maana unaweza ukasema na sisi, mwingine akasema mimi bado muda wa kufanya kazi bado. Lakini leo nataka nikuonyeshe au nikwambie kwamba haya mambo ambayo Mungu anayasema kwamba anataka kufanya kazi, haya mambo ambayo Mungu anasema anataka afanye kazi, hii kazi inafanywa na wale wanaompenda Mungu. Maana amesema kwa kuwa wanampenda anawapatia mema. Anawapatia nini? Anawapatia mambo mazuri hawa wampendao, hawa wanaofanya kazi yake sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akasema kwamba hao watu wanaompenda hao aliwaita, aliwachagua tangu asili. Alafu alipowaita, alipowachagua akawaita, alipomaliza kuwaita akawaleta kanisani, akawaleta mahali hapa ili wafananishwe na mwanaye. Haleluya, haleluya, haleluya. Chapa makofi mengi kwa Yesu Kristo. Naomba umwambie jirani yako, fanana na mwana Yesu.
Kazi na wale wampendao, ili awapatie nini jamani? Ili awapatie mema. Jamani, kuna mtu ambaye hapendi mema? Mimi napenda mema. Na mama mwili, haleluya, na mwinjilisti wangu unapenda mema. Lakini sasa Mungu, ngoja nikwambie, Mungu anataka kufanya kazi sasa. Mwambie jirani yako, Mungu anataka kufanya kazi. Kazi. Na unajua kazi, hakuna mtu ambaye anaishi bila kazi. Kuna mtu hapa anaishi bila kazi? Iwe ili mradi iwe ni kazi. Sisi watu tunafanya kazi halali. Kazi halali. Lakini wanasema kwamba katika kila kazi, kazi ina malipo. Kazi na nini? Ina malipo. Kama kuna mfanyakazi wa serikali anafanya kazi serikalini, huyo ana malipo mwisho wa mwezi. Kama kuna mkulima analima, anafanya kazi ya kilimo, huyo ana mshahara wa kazi ya mikono yake. Kama kuna mfanyabiashara anafanya biashara yake, huyo ana majibu ya kazi yake. Oh, chapa makofi mengi kwa Yesu. Sasa kazi ya Mungu ina malipo zaidi ya unavyofikiria, ina majibu zaidi unavyodhania. Fanya kazi ya Mungu uone inavyolipa. Fanya kazi ya Mungu uone inavyobariki. Fanya kazi ya Mungu uone jinsi Mungu anavyokutukuza, jinsi Mungu anavyokuheshimisha, jinsi Mungu anavyokusaidia, maana umeifanya kazi yake. Sema amen. Sema amen. Sema amina. Hivyo tuifanye kazi. Natamani kuifanya kazi ya Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mama mmoja akasema nataka kuifanya kazi. Akasema mimi nitaifanya kazi ya Mungu. Sasa ngoja nikuonyeshe kazi ya Mungu ilivyo inavyolipa. Sasa yule mama alipokwenda kuifanya akasema kulikuwepo na wageni kanisani. Sasa akasema mimi na akamwambia mchungaji, mimi nitakuwa na huduma, nitawahudumia. Nitakuwa nakuja kupika kwa ajili ya wageni. Unajua wakati wa mikutano tunakuwa na wageni wanakaa, wanakuwa kwa siku 2, siku 3, siku 4 na kadhalika mpaka siku 7. Sasa yule mama akasema nataka kuifanya kazi. Sasa katika kuifanya kazi akakutana na kikwazo. Kikwazo, mume wake akamwambia, ikiwa umekwenda kanisani na ukakubali kwamba utakuwa unakwenda kupika juu ya wageni waliokuja, akamwambia mimi utakwenda utapika, ukimaliza ukifika nyumbani na kuchapa viboko. Mama akasema hii kazi naipenda, inalipa. Piga Yesu makofi mengi na vigelegele. Siku ya kwanza akaondoka, akaenda akafanya huduma kama kawaida. Ilipofika jioni akamwambia mchungaji, naomba uniombee na kwenda nyumbani. Mchungaji akamwambia uende na amani ya Bwana, Mungu akubariki. Alipofika nyumbani, baba akamkuta amekaa pale na kiboko. Akamwambia mama, tulikubaliana hii jioni hii ulale chini nikuchape kiboko. Mama akasema haina shida baba. Kalala chini, kala viboko vitano, kaenda na mtukuza Mungu. Jina la Bwana libarikiwe jana na leo na hata milele. Anamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya kwanza akarudi tena. Siku ya pili akamwambia baba, ila jana nilipigwa. Mchungaji akamwambia, oh, ulipigwa? Akamwambia hamna shida, nataka nikuombee kwa mara hii nyingine. Mpigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Akasema nataka kuomba, na mtumishi aliomba akisema nataka ijulikane kwamba ninakutumikia. Je, unaweza ukamwona mchungaji ukafikiri ana kitu? Mchungaji ana nini? Hivyo unamjua mchungaji wako yuko wapi? Hebu ataniambia yuko mbinguni. Yaani kwa kweli. Inaweza kama hivi mchungaji, mimi kwa kweli mimi na Mungu wangu. Mungu wako yuko hapa. Amesimama hapa. Anatembelea hapa. Mungu wako, haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wasipowasikiliza hao, hata angetoka mtu kuzimu aseme hawatamsikia, ila hawa wakiwasikia, hawa wanaoyasema ukayasikia, anasema ni maombi ukasikiliza, akasema ni mkesha ukasikiliza.
Nakutia moyo, usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nitaka nikuonyeshe mpendwa jinsi Mungu anavyofanya. Sasa ile mara ya pili amekuja, yule mama akamwambia, sasa mama, kama kawaida unajua ni viboko. Kaambia wala hamna shida. Akalala. Hii ni historia, sio kwamba ni historia, kwamba ni ushuhuda. Sisi watumishi tunashuhudia kile tulicho. Bwana Yesu asifiwe. Halafu hicho ndicho kinatuinua nafsi zetu tena, na sisi tunasimama kwa upya tena, tunatembea kwa upya tena. Haleluya. Sasa alipokuja akamwambia kama kawaida, mama akamwambia na mimi kama kawaida ni kulala. Baba mama akalala ili apigwe. Sasa nasubiria kiboko, mbona hakiishi? Vipi huko, mbona baba bado? Baba amenyanyua mkono huko juu. Baba mkono huko. Sasa najiuliza namwambiaje kama vimeshindikana. Kabidi mama muulize, kwani kuna nini? Kamwambia wewe unajua kuna nini? Wewe unajua. Unajua bwana wewe haya mambo yako, mchungaji wako. Akamwambia mchungaji wangu hayuko hapa. Akasema mimi unipelekee kwa hiyo mchungaji wako bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama umebarikiwa sema amina. Kama unabarikiwa piga kelele. Kama unabarikiwa chapa makofi. Haleluya! Hii mama alikuwa anampenda Mungu. Alimpenda nani? Alimpenda nani? Sasa wewe unafikiri ukimpenda Mungu kuna kinachoshindikana? Yaani kuna mtu hapa anaona kama vile bado mambo hayaendi. Kama vile haya. Nataka nikwambie Mungu anafanya kazi na wale wampendao. Wewe mpende Mungu uone. Mpende Mungu akutumie kwa viwango. Mpende Mungu uwe muombaji. Mpende Mungu siku moja ukafufua waliokufa. Haleluya! Siku moja nikiwa kanisani, nilikuwa nimekaa kule nyuma mwisho kabisa, nikasikia ujumbe madhabahuni, kuna mtu hapa. Ndiyo mtu aliambiwa akafanye kazi yangu, na kazi yenyewe ilikuwa ni kwenda kufufua mfu, hakwenda. Naomba asimame nimuombe. Mimi nilikuwa kule. Sasa nikaanza kuangalia pembeni yangu, naona naenda pembeni yangu, nikifumbua macho kitu naona naenda hakuna, naona naenda hakuna, nikiangalia mbele naona naenda hamna. Naambiwa ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Ni mimi. Nikaondoka kule na kuja kuombewa huku madhabahu, nikaja nimeogopa, najiuliza kweli hii ya kufufua mbona ni ngumu, mbona ni nzito hii, mbona siwezi. Nikaombewa, nikarudi nikakaa. Sasa baadaye nikamwendea mchungaji, nikamwambia mchungaji, nimeenda lakini sitaki hivi vya kufufua. Sasa akaniambia, mwanangu, unajua wachungaji ni wazuri, mwanangu usiogope, kwani wafikiri ni vigumu? Hamna, unajua na ndoa kama zina shida zimekufa. Mwanangu wala usiogope, akanitia moyo. Akaniambia kama yaani ukiona hivyo, yaani ni vitu rahisi sana. Nikasikia kutiwa nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu ukatiwe nguvu mchana leo kwa jina la Yesu. Ukatiwe nguvu mchana leo kwa jina la Yesu. Yale unayoyaona ni magumu, Mungu anasema ni mepesi. Yale utakayoyaona hayawezekani, Mungu anasema yanawezekana. Chapa makofi mengi kwa Yesu. Fanya kazi na wale wampenda ili awapatie nini? Hebu soma ile 30 pale. Hao watu hao walio, kwa hiyo hiyo 30 hiyo awafanyie kitu gani?
Na wale aliowachagua
Na wale waliowachagua hawa akawaita, hawa waliowaita
hao akawaita, wale aliowaita hao akawahesabia haki, wale aliowahesabia hao akawatukuza.
hawa akawahesabia haki. Kisha kuhesabia haki hao akawa, jamani, mchapie Yesu makofi. Hao akawatukuza. Unajua umehesabiwa haki kwa kuokoka, umehesabiwa nini? Sasa kinachobaki sasa, angalia, umetukuzwa au unahitaji Mungu akutukuze?
Ulikuwa unadharaulika, kuna heshima inarejea. Ulikuwa unaonekana haufai, heshima Mungu anairudisha. Wanakuona ni wa maana, wanakuona unafaa. Hata wakati mwingine wanaweza wakakuomba ushauri, wakakwambia kwa kweli hatuwezi tukafanya mambo hatujamuona dada fulani. Sio kwamba wewe ni mzuri, ni neema tu. Dada unafika una nini? Ila kwamba afike dada tena wakati mwingine mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna mtu ambaye hapendi kutukuzwa. Hakuna mtu ambaye hapendi heshima. Hata wa duniani wanaheshimika. Bwana Yesu asifiwe. Shangilie Bwana kwa makofi yako na vigelegele. Siku moja Bwana ilikuwa ni kama vile surprise Bwana alilifanyia. Sasa wakati ule walikuwa hao wanasiasa walikuja kuomba maombi. Sasa kaja kijana wangu kanisani akawa amegombea udiwani. Nikamwambia sasa, ndugu yangu, hapa kinaeleweka, kinachimbika. Unajua ukitaka hiki kitu mimi najua huko wengine wanakimbia. Umekuja hapa kanisani tutaomba mpaka kinaeleweka. Sasa akasema, baba, mimi utakalo kunaniambia. Saa 8 anakuja, saa 9 tunaomba, saa 11 tunaomba. Sasa kitu cha ajabu, wakati wa matokeo tukaona sherehe imekuwa kubwa, watu wanapiga, tukaona pengine watu wanaweza hata wakamwangusha. Tukamwambia we nenda nyumbani, sisi tutakuja baadaye. Sasa wakati ule mimi niko pale, nilishangaa mtu anakuja ananinyanyua, wao mheshimiwa diwani. Nikashangaa mimi tena nimekuwa diwani tena hapa lini tena jamani? Bwana Yesu asifiwe. Tena nikanyanyuliwa nikaweka juu, jamaa kuniangalia, sio yeye. Kaambia na hapo nimekatoa wako. Na hapo nimekakamatapo Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hawa walitukuzwa. Wanafanyaje? Wanafanyaje jamani? Wanaheshimiwa. Wanathaminiwa. Ndio maana hata mama aliyeokoka anathaminiwa kwenye ndoa yake. Jamani sema amina. Au hapo vipi? Hamthaminiwi? Jamani, jamani, hebu tumpigie Yesu makofi. Huyo anayesababisha heshima. Huyo anayesababisha heshima. Nilikuwa na mama mmoja hapa alikuwa ananitiaga moyo miaka hiyo ya nyuma, tuko hapa kanisani. Akananiambia nikwambie mwanangu, nikwambie mwanangu, nikwambie. Alikuwa ni mjane. Akananiambia hivi, mimi ni mjane lakini mume wangu hajawahi kunitukana. Nikamwambia mume wako tena hivi? Akasema si Yesu. Haleluya. Najua mnamkumbuka yule mama. Yaani Yesu eti wale wanaume wakati mwingine hata wameokoka wanakwazika. Wanakwazana humo ndani. Anamwomba sabuni anamwambia mimi sina nini. Lakini akana sema kwamba mimi kwa kuwa na Yesu, nikimwambia kitenge ananipa kitenge, nikimwambia kanga ananipa kanga. Anasema yaani huyu Yesu wangu hakuna hata siku tunakwazana. Sema amen. Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele. Sasa Biblia inasema Mungu ni mume wa yatima na wajane, anawaheshimu, anawaheshimu, anawathamini. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Chapa makofi mengi kwa Yesu aliye hai kabisa. Lakini na sisi anatuthamini. Na sisi anafanyaje? Na sisi anafanyaje jamani? Hebu niangalishie hapo. Somee hapo. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 3 hapo.
Biblia inasema, namshukuru Mungu wangu kila niwakumbukapo.
Ndio. Ndio.
Siku zote kila niwaombeapo ninyi nyote, kusema salamu Sema sala zangu kwa furaha.
Ndio. Achia tu hapo kwamba Mtume Paulo kwa Wafilipi anasema namshukuru Mungu kila niwakumbukapo nikiwaombea. Kila niwakumbukapo nikiwaombea. Mtume Paulo alikuwa na maana kwamba kuna wakati alikuwa anaomba juu ya watakatifu. Alikuwa anaomba juu ya watu wanaokutana na shida. Alikuwa anaomba juu ya watu wanaokutana na adha. Alikuwa anaomba juu ya watu wanaokutana na mateso. Alikuwa anawaombea, lakini anasema anamshukuru Mungu anapowakumbuka. Apatie nini? Ili apate sio mabaya, ni mawazo mema ninayowazia ninyi, wala sio mawazo mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mtaniita, mtakwenda kuniomba, nami nitaonekana mkinitafuta kwa mioyo yenu yote. Sema amina. Mwambie jirani yako hapo vipi? Hapo vipi? Hapo sawa? Kwa kweli ndio nikamuona Yesu hivyo, nikaokoka hivyo. Imani tunafahamiana sana. Barikiwe sana Imani, kijana wangu Imani. Wengi nawafahamu jamani. Haleluya. Wengi walikuwa ninakuja hapa kanisani. Kwa kweli niwaambie, nilikuwa naamua kulala hapa kanisani kwa sababu nilikuwa najiuliza sina mahali pengine pa kwenda. Baada ya kuwa nimetoka huko. Kwa nilitulia vizuri kwa Yesu. Nilikaa vizuri kwa Yesu. Amen. Na ninamshukuru Mungu kwa hilo, nimemwona Mungu kwa viwango. Labda mwaka huu kwa sababu sikuelewa, pengine Mungu aliona nisije kazidi sana, lakini nitaka nikwambie miaka yote kila waliokuwa wanapata ubunge ndani ya wilaya Ngara kwa napita Mabawe. Mwaka huu ndio sikumuona, mwaka huu walikuwa wanakuja kwanza kuniona Mchungaji Japhet. Sababu mimi nimeokoka, nilikuwa afisa mtendaji wa kijiji, nilikuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa. Haleluya. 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 Leo ninamtumikia Mungu, ni mchungaji, lakini nimemwona Mungu akinitumia. Nataka nimalize nikupe ushuhuda huu. Msikilize sana mchungaji wako, mpende sana mchungaji wako. Yametuvusha, yametusaidia. Mimi nakwambia nimekuwa mshirika, mimi nimekuwa mwaminifu. Ongezana hapo. Kwa kweli nilikuwa unavyoweza. Fanya unavyoweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninavyoweza nilifanya. Nilisimama kwenye zamu yangu. Siku moja nikaambiwa, sasa utakuwa kwendaje kanisani? Unatakiwa ushinde kanisani, ulale kanisani, alafu uende kwenye majukumu yako. Nikamwambia Mungu, nafanyaje? Mungu Bwana ni mwaminifu, akaniambia muda wako wa kwenda shambani saa 6 usiku kabisa. Saa 6 usiku niko kwenye jembe, saa 9 nimemaliza, 11 nimeoga, saa 2 kanisani hapo. Saa 8 tunamaliza mkesha, nateremka. Nikifika pale hakuna vya ndani, ni jembe shambani. Haleluya, haleluya, haleluya. Siku moja nikamwambia waongofu wapya, nikamwambia sasa leo nataka muone kibembe cha Yesu. Tuko mlimani na waongofu wapya. Hakuna mvua. Kipindi hicho mvua imekatika. Yaani watu wanajiuliza, nikaambia leo tunaenda, kama mvua haitukuti hatutoki. Hakuna kutoka mlimani, tutashinda huko, tutalala. Saa 8 upepo ulianza kupuliza. Nikamwambia tulia kwanza hapa mpaka mkione hapa Mungu anachokifanya. Mvua zikashuka, wakanyeshewa, wakarowana. Nikamwambia mmetosheka, twende sasa kanisani. Nadanganya? Nikamwambia twende. Tunalialia hamna mvua, hatujaomba bado. Unajua yawezekana na wewe uko hapa unasema hili jambo.
Hujaomba. Wewe omba uone. Au umeshaomba sasa ukasema nimenyoosha na mikono juu. Sikuna wanaosema nimenyoosha. Bwana Yesu asifiwe. Usinyoshe mikono, Yesu bado yuko hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangilie Bwana kwa makofi yako na vigelegele. Bwana anafanya kazi na wale wampenda. Huwezi ukainuliwa kama hujafanya kazi na Mungu. Mke wangu alikuwa anauza mafuta hapo mjini wakati tuko kanisani hapa. Alikuwa anachukua dumu moja anauza. Siku moja Mungu akaniambia, kwa mafuta haya nataka kukubariki nitumikie. Nafanyaje? Sema kila mafuta yanaponunuliwa lita 20, toa lita 5. Peleka kwa mtumishi. Nilianza haraka sana. Nilikuwa sinaga ubishi. Nilianza haraka. Jamani, mpige Yesu makofi. Yaani kuna watu wao wanajiuliza Mungu akisema, Mungu anaposema nataka kubariki. Hivi wewe kwamba ni neema hata anaposimama mbele ya watu kama hao? Kwani si neema jamani? Si neema. Sasa wakati niko nasoma chuo mwaka wa mwisho, nimehubiri mikutano miwili Bukoba mjini. Mikutano hii. Siku nyingine tumekwenda Shinyanga na baba, baba akapata shida wakati yupo, akaniambia mwanangu, mkutano na kuachia. Nakumbuka. Wakasubiri watamuona mzee, baadaye wakaniona mimi. Sema amen. Sema amina. Kwa kweli niwaeleze, baba alifanya kazi. Ndio maana kuna siku nilikuwa hapo kijiweni wakasema, yaani wala hata nyinyi msipolaumu. Ni ametengeneza vijana wengi. Sisi tunapowaona tunaona injili, tunamuona kwenye injili, tunamtazama kwenye injili. Sasa nikija hapa nikamtazama kijana aliyetengenezwa, aliyekaa miguuni mwa Gamalieli, leo ndiye pasta wa hapa. Jamani, tusimame tupigie makofi. Nataka nimalize na hili. Mchungaji, yaani wanaweza kuwa wanapiga makofi, nataka nione haya makofi yanadhihirisha kweli kweli kuna nguvu hapa. Hebu njoo hapa usimame hapa. Wazee wa kanisa njoo hapa mkamzunguke. Nataka niusogeze hiyo madhabahu, sogee kule. Yeye atakaa katikati. Maana hapa niko namalizia mahubiri yangu. Katika mambo yote Mungu anafanya kazi na wale wampendao. Wale wanaompenda Mungu anafanya kazi nao. Mkamzunguke nyewe mkashikane mikono. Shikana mikono, yeye akae katikati. Wala usiinue mikono yako, wazee wote. Wewe kaa tulia, mchungaji wewe tulia. Wao washikane wazee wote. Wote walipo. Jamani, tufanye haraka haraka. Tunataka kuna tendo tunaenda kulifanya hapa. Tena ni nzuri. Tena wafaa. Mchungaji ubarikiwe na wewe jiunge hapo. Haleluya, haleluya, haleluya. Chapa makofi mengi kwa Yesu kanisa. Niombe wote tusimame, wote tusimame. Sasa mchungaji yuko, ndiye mchungaji hapa. Na wakati mwingine niwaeleze kitu. Biblia inasema nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Sasa leo nataka ujifunze kwamba mchungaji akiwa imara, kondoo hawezi kutawanyika, kwa sababu mchungaji ni imara na wazee wake wanamsimamia sawa sawa. Sema amen. Sasa mimi nitapita kama adui ninayetaka kumshambulia mchungaji, nione udhaifu wa hao walioshikana. Je, wameshikana sawa sawa au wakati mwingine wani wadhaifu? Tunataka viongozi wasio dhaifu. Nataka nipite nione. Mimi naangalia njia, maana wakati mwingine adui anaangalia nafasi tu, mahali ambapo panalegea anaweza kapita. Anaweza kapita kwa sababu mchungaji amekosa njaa tayari, adui akapita. Jamani, jamani. Haleluya, haleluya, haleluya. Mpigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Amepita kwa afande akavaa hawezi. Mpigie Yesu.
Kazi hapa. Mungu akubariki sana. Aise, naona wako imara. Jamani, tuwapigie makofi wazee. Nenda mkae. Nenda mkae. Nimeona Mungu aendelee.